Sasa namwita Mheshimiwa Haonga. Wale ambao wana nia kuchangia ambao hawajapata nafasi walete michango yao kwa maandishi. Jiandae Mheshimiwa Mwambe.
Na mimi naomba niweze kuchangia na nitajikita zaidi kwenye hii itifaki ya Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za SADC kuhusu kulinda haki miliki za wagunduzi wa aina mpya za mbegu za mimea. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nianze na jambo la kwanza kuhusu 1% ya pato ghafi la taifa kutopelekwa kwenye utafiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwa muda mrefu sana serikali yetu haipeleki 1% ya pato ghafi la taifa kwenye mambo ya utafiti, na leo tunaenda kuridhia itifaki hii. Sasa kama fedha hazitapelekwa, tafsiri yake ni kwamba tunaenda kuwanufaisha wale ambao watakuwa tayari kupeleka fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu kwamba nchi kama Afrika Kusini ni nchi ambayo imeendelea sana na ni nchi ambayo iko serious sana kwenye mambo ya utafiti. Leo tunaenda kushindana nao hao kwenye swala hili, lakini kwa sababu wao wako serious na sisi hatujawahi kupeleka fedha huko. Sasa serikali tuambie, je, baada ya kupitisha itifaki hii watakuwa tayari sasa kuanza kupeleka fedha za utafiti ili tutakachopitisha leo hapa, tutakachoridhia itifaki hii isije mwisho wa siku tukashindwa kuwasaidia watafiti wetu? Kwa nadhani Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni jambo ambalo ni la muhimu sana, tusije kama tunasindikiza wenzetu ambao wao tuko nao lakini wao wamejiandaa kuliko sisi. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuhusu fedha za maendeleo ambazo mara nyingi hapa bungeni tumekuwa tukizipitisha au kuidhinisha, lakini fedha hizi hazitolewi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano leo tunapozungumzia swala hili la haki miliki za wagunduzi wa aina mpya za mbegu, maana yake hizi fedha zitakuwa zinaenda ni fedha za maendeleo, na tunajua mwenyekiti, kwenye fedha za maendeleo serikali hii ya awamu ya tano naona haijajipanga kabisa, kwa sababu mara nyingi sana imekuwa ikisuasua kupeleka fedha kama bunge linavyoidhinisha. Kwa mfano mwenyekiti, mwaka 2016-17 zile fedha za maendeleo zilizokuwa zimeidhinishwa na bunge hili bilioni 100.527 zilipelekwa bilioni 2.2 tu. Sasa mwenyekiti, kama zilipelekwa fedha hizo na hapa tunapitisha hapa, je, utekelezaji wa haya mambo itakuweje? Lakini mwenyekiti, mwaka 2017-18 tulipeleka 11% tu ya fedha za maendeleo ambazo ziliidhinishwa na bunge hili. Sasa leo tunapitishwa itifaki, na kwenye itifaki hapa tunaambiwa ni budget lazima itatumika. Sasa inakuweje kama tutatenga fedha za maendeleo kwa ajili ya kwenda kutekeleza mambo haya ambayo tunaenda kuyapanga leo? Kwa hiyo niseme tu kwamba kama serikali haijajipanga kwenye mambo kama haya, ni bora tukawa na subira ili mwisho wa siku tujipange vizuri na baadaye tuangalie namna kuweza kufanya. Lakini kama watatuhakikishia, na waziri yuko hapa, kama atatuhakikishia kwamba fedha zitatolewa za maendeleo vizuri kabisa, watuambie basi hii itifaki itatekelezwa. Lakini kama zitatolewa kama ambavyo miaka ya nyuma zimekuwa zitolewi, nadhani kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti tutaenda kugonga mwamba na hatutafanikiwa kwenye swala hili. Jambo la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la mbegu za asili. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali tuambie wamejipangeje, wamepanga utaratibu gani kuweza kulinda mbegu za asili? Mwenyekiti, nafahamu kwamba nchi yetu tumekuwa na mbegu za asili nyingi sana na nyingine zimeanza kupotea polepole. Tulikuwa na mchele mzuri kule Kyela na zamani mnakumbuka ulikuwa unanukia ule wa Kamsamba. Leo serikali imejipanga nchini zitaingizwa na za kwetu za asili.
Asante. Asante Mheshimiwa.